Jina naitwa Yona Gaspar, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mlimani kata ya Murieti. Ni ukweli kwamba leo asubuhi kati ya majira ya saa 12:30 tumepokea tukio la nyumba kuungua, na wakati nyumba imeungua mtoto alikuwa amefungiwa ndani. Kwa hiyo jitihada kubwa zifanyika pamoja na wananchi kuvunja mlango na kuja kuzima moto, lakini bahati mbaya mtoto alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa hiyo katika jambo hili lililojitokeza katika mtaa wetu wa Mlimani ni jambo ambalo kwa kweli linasikitisha, lakini sambamba na hilo pia lazima pia wananchi tuweze kuchukua tahadhari kubwa, na hususan katika swala la malezi, kwa sababu inaonekana sasa hivi matunzo ya watu wanatoa matunzo lakini malezi yamekuwa hayapo, kwa sababu ule mtoto ni mdogo amefungiwa ndani, kitu ambacho sio sahihi. Kwa kupitia tukio hili pia tunawasa wananchi kuhakikisha kwamba kila mtu anapotoka nyumbani kwake ahakikishe kwamba basi watoto wasifungiwe ndani, lakini pia mtoto awe na mtu ambaye anayemlinda, kwa sababu hawa watoto ndio tunategemea kuwa viongozi wa baadaye. Sasa tukiacha tu watoto na mwisho wa siku athari kama hizi zinazojitokeza, maana yake tunapoteza nguvu ya taifa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe basi kila mmoja anamlinda mtoto kwa ajili ya ustawi wa kwake kama mtoto, lakini pia kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu.
Bibi, poleni sana kwa msiba.
Asante.
Aliyefariki ni mjukuu wako bila shaka. Pole sana.
Asante.
Tukio zima lilikuwa kuwaje? Kwa sababu majirani wanasema wewe ndio ulikuwa unaishi na mjukuu huyo.
Mimi nilienda hospitali, nilifunga mlango ili niwahi nikapima, alafu nikishapimwa nikijua sukari imefika ngapi nije huku nyumbani nitaenda kuchukulia dawa huku. Sasa kabla sijaingia kwa daktari nikapigiwa simu na mwenyekiti. Nilipopigiwa simu nikaona nipande toyo mara moja nije. Lakini sikuwa na wasiwasi kwamba hapa mtoto kwamba itakuwaje, maana nilimpigia simu mamake nikamwambia awahi nyumbani, maana mimi naenda hospitali. Sasa ile nilipopigia simu na mwenyekiti nikawahi, nikapanda nikatafuta toyo. Nilipotafuta toyo nikaja nikafika hapa kwenye udongo hapa nikakuta maaskari, nikaona gari maaskari, nikaona watu wamejaa hapa.
Chanzo cha moto ni
Sijajua, nasikia watu wanasema amechukua kibiriti amewasha hapo kwenye godoro, lakini kibiriti nilipoondoka asubuhi nilificha, labda alikipata kingine akawa anachezea.
wewe peke yako ndio ulikuwa unaishi naye, wazazi wake wako wapi?
Nilikuwa naishi naye tangia alipotoka hospitali. Nimemlea mimi mwenyewe.
Na wazazi wake wako wapi?
Mamake
Mama pamoja na baba.
wangu, msichana wangu alikuwa alibebeshwa mimba na kijana mmoja, kwa hiyo hakuweza kumsaidia kulea, na mtoto wangu alikuwa anasoma, alibebeshwa mimba akiwa form 4. Kwa yule nilimlea mimi mtoto wangu mpaka.
Na mtoto alikuwa anasoma.
Ako katoto bado, maana ilikuwa juzi nimempeleka chekechea wakamkataa, wakasema bado kadogo, akasema mpaka afikishe miaka mingapi? 3 na nusu. Nikaendelea kukaa na mjukuu wangu, akasema basi ngoja ifike miaka 3 nitampeleka shule.
Kaka, poleni sana kwa msiba.
Asante, pole na we.
Asante. Mtoto aliyefariki kutokana na ajali ya moto ni nani wako?
Ni jirani yangu. Ndio.
Poleni sana. Unaweza ukatueleza tukio nzima lilivyokuwa mpaka ajali hiyo kutokea?
Tukio lililotokea kwa huyu mtoto, nilipokuja asubuhi kutoka nyumbani maana yake nilitoka saa 1 kamili. Baada ya kufika hapa kwenye tukio, nilipofika hapo barabarani nikaona kwenye mlango wa kioo kuna miale kama ya mwanga wa moto. Baada ya kuja kugonga ili kujua kwamba hawa watu wamelala au wako macho, ndo nikagonga kwa nguvu. Nilipogonga kwa nguvu mlangoni, nikaona moshi unatoka juu ya venti. Nikazunguka nyuma ya dirisha, nikagonga mlango wa chumbani kwamba labda kama wamelala kwamba kuna, ili kuweza kuwasaidia. Nikaona kimya, hamna mtu anayeniitika huko ndani. Baada ya hapo nikaenda kwa jirani. Nikamuita jirani, nikamwambia jirani, mbona hii nyumba naona kama kuna moto unawaka ndani, moshi unatoka nje. Akaniambia Tufanyeje sasa hapa? Nikamwambia ngoja tuite watu ili waweze kutusaidia tujue huu moto umesababishwa na nini huko ndani. Baada ya kupiga kelele, watu wakaja kwa haraka zaidi. Walipofika kwenye tukio, nikaenda kutafuta sururu, ikabidi tuvunje mlango. Baada ya kuvunja mlango, tulivyoingia ndani tukakuta hapo sebleni, tukakuta kitanda na godoro na shuka. Tukakuta mtoto amelala hapo kwenye hiyo godoro, na hiyo godoro imewaka moto na hiyo shuka imewaka moto, ndo tukakuta mtoto ameungua na godoro. Baada ya hapo watu wakaleta maji kwa haraka kwa ajili ya kuzima moto ule ulioko kwenye godoro. Watu wakazima moto. Baada ya kuzima ule moto, ndo watu wakazidi kujaa kwenye tukio la moto la kumgusa mtoto. Baada ya hapo mwenyekiti naye akawepo, mabalozi na watu wengine ambao siwajui, na majirani na watu wengine kutoka mbali. Kwa hiyo hapo tulivyokaa kidogo, polisi nao wakawa nao baada ya muda nao wakawa wamefika kwa tukio, to wakaanza kuandika statement kwamba kilichosababisha ajali ya huu moto, huyu mtoto aungue ni kitu gani? Ni umeme. Wakaangalia, lakini sio umeme. Inaonekana kwamba huyu mtoto aliwasha kibiriti, kama anawasha moto. Alivyowasha kibiriti, kile kibiriti kikashika kwenye shuka, kwenye shuka la godoro. Kilivyoshika kwenye shuka la godoro, ule moto ukashika tena kwenye nguo. Ulivyoshika kwenye nguo, yule mtoto akashindwa nini? Akashindwa kujiokoa, maanake yule mtoto ni mdogo, ana umri wa miaka 3. Kwa hiyo tukio jinsi lilivyotokea ndio hivyo, hilo tukio lilitokea hivyo.
Mtoto ana umri gani?
Inasemekana kwamba huyo mtoto ana umri wa miaka 3. Ni mtoto mdogo, mcheshi, mchangamfu, anajua kusalimia, anaongea na kila mtu. Kwa hiyo ni huzuni sana kwa majirani na watu kwa ujumla, kwa jamii kwa ujumla.
Alikuwa ni mtoto wa kike au wa kiume, jinsia yake?
Jinsia kalikuwa ni katoto ka kiume. Kalikuwa ni katoto ka kiume, hata akiona mtu anapita hata amjui, anamsalimia shikamoo, vipi, ukimwambia vipi anakuambia mambo, anamwambia poa. Alikuwa ni mtoto mcheshi sana, mchangamfu. Kwa hiyo tumepatwa na huzuni kwa kupoteza mtoto wetu wa jirani yetu ambaye ni kioo cha jamii kwa maisha, alikuwa ni kioo cha maisha jamii, maisha ya baadaye.
Chanzo cha moto ni inavyosemekana ni kuwasha kiberiti, si ndio? Sasa ndani walikuwa wanatumia jiko la aina gani labda ambalo lilipelekea labda kuwasha kwake kiberiti ikapelekea mlipuko huo wa moto?
Ndani kulikuwa kuna, tulivyovunja tulikuta jiko la gesi, ambalo jiko la gesi lilikuwa halijawashwa, lilikuwa tu lipo tu hapo ndani. Ambapo alipoungulia ni kwenye kitanda sehemu ya kichwa kule kwenye mfumbati mwishoni mwa ukuta ndo alipoungulia huyo mtoto, na hakuna vitu vingine vilivyoungua zaidi ya hiyo godoro na shuka na hiyo kitanda na vitu vingine, hamna vitu vingine vilivyoungua.
Sasa nyie pia kama wazazi sasa, kwa wakati mwingine mnafanya jitihada gani pia kuepusha ajali za moto kama hizi?
Mimi pia nasihi kwamba watu walio na watoto kama wazazi Wajihadhari kuachia watoto kuwafungia ndani, maanake ndani ni hatari. Ikitokea tatizo lolote yule mtoto hawezi kujiokoa.